Siku yako mpya ndani ya kipindi chako cha Chumba cha Sanaa. Na leo ndani ya Chumba cha Sanaa kama kawaida uko na mimi mtangazaji wako Mama Afrika. Lakini pia leo tuna mgeni humu ndani ambaye huyu mgeni ni mwigizaji, utaenda kumjua ni nani, amefanya kazi gani. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi Mama Afrika ili uendelee kujua mengi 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 kutoka kwake. Karibu sana ndani ya Chumba cha Sanaa.
Ya, asante sana, asante sana.
Okay, watazamaji wanapenda kujua jina lako halisi, maana tumekuwa wengi tukisikia kuna majina mengi ya sanaa lakini kumbe sio majina yao halisi. Jina lako halisi unaitwa nani?
Ya, jina langu halisi naitwa Juma Salum Makila.
Okay.
Ya.
Juma Salim Makila, hauna jina la sanaa ambalo ndo official?
Yamekuwa yakibadilika lakini ile filamu ambayo nimecheza kama main character ilikuwa inaitwa Jimmy. Ya, ile nafikiri ilienda kidogo.
Okay. Ah, kwa hiyo hilo Jimmy ndo linafahamika kidogo.
Ya.
Yaani ndo kama official yako hilo Jimmy.
Ya.
Okay, mpenzi mtazamaji, nafikiri umeshamuona mgeni muhusika. Tuko na mgeni ambaye anaitwa Juma, lakini jina lake ambalo linafahamika ni Jimmy. Okay, moja kwa moja tuende, ulianza sanaa mwaka gani?
Kitambo kidogo tangu miaka ya 98, 99 hapo tulikuwa tunaanza mdogo mdogo. Tukabadilishana njia wengine kwa sababu tulikuwa kundi moja na kina Stanley Msungu, kina Mr. Kevin, Nikita, Tegeta pale maskani. Kwa hiyo ni muda kidogo.
98 wewe mkongo kwa hiyo. Toka hapo 98 mpaka sasa hivi ni changamoto gani kubwa umeiona ambayo ilikuwa huko nyuma na sasa hivi labda inaendelea au haipo? Tofauti na sasa hivi, yani naongelea kipindi cha hapo nyuma kidogo.
Changamoto inabaki kwenye maslahi kwa maana ya masoko au pa kuuzia kazi zetu. Bado sio sana ukifananisha na wenzetu labda wa Bongo Flava au sanaa zingine zingine.
Okay, kuna ule msemo walikuwa wanasema zamani kulikuwa production ilikuwa ni ngumu, japo wasanii walikuwepo lakini ilikuwa yani kuingia location ni mtihani, mnaweza mkawa mmewekwa benchi sana. Ni kuna ukweli wowote kwamba zamani ni kweli production ilikuwa ni ngumu tofauti na sasa hivi tunaona production zipo nyingi, yani kuna kama maendeleo fulani hivi yametokea kwenye masuala ya production. Zamani wanasema ilikuwa ni ngumu, ni kweli au ni maneno tu ambayo huwa yanakuwepo?
Ya, ni kweli kwa 101%. Kwa maana kwamba zamani ilikuwa lazima upite kwa mtu fulani au chini ya management fulani ili uende. Lakini leo unaona vijana anaweza kawa na simu yake nzuri tu, inaweza uwezo mzuri wa kushuti, akapita YouTube, akapita sijui kwenye mitandao ya kijamii huko na akapita na akatembea, akatoka. Ila wakati huo ilikuwa lazima usote sana.
Okay. Sasa ni kwamba uli stop kwa muda labda ukaendelea na mambo mengine au bado unaendelea, yani bado una hari ile ile kama ya uko nyuma, kwa sababu umesema ulikuwa kuna kundi moja na kina Nikita, Kevi, Style Msungu na wengine. Naona kama hao bado wao wanaendelea na sanaa, yani bado wapo kwenye gurudumu. Kwa hiyo wewe ulistop kwa muda au bado na wewe unaendelea hivyo hivyo unapambana?
Naifanya sanaa katika staili tofauti kidogo, kwa maana naweza kuwekeza kwa vijana wakafanya. Huku nafanya mambo mengine ambayo nayafanya mwenyewe physically. Hayo ndo yanikibizi sana, lakini sanaa kwa sababu ni kitu nilikuwa nakipenda, nafanya na vijana na kundi na sponsor wanafanya vitu, mambo yanaenda.
Okay. Okay, kumbe mpenzi mtazamaji, mbali na kwamba ni mwigizaji lakini sasa yeye ni producer. Tumekuja kujua yeye ni producer. Kwa hiyo una kazi ambayo tayari umewapa watu wakafanya au?
Ya hapa ninavyoongea watu wanaendelea na hiyo kazi inaitwa Machozi Siku ya Furaha.
Okay.
Ya. Kwa hiyo tuko Ununio kule kambini, mambo yanaendelea. Kwa hiyo ikiwa tayari kwa sasa hivi na utandawazi huu, manake nafikiri itakuwa kila mtu atafahamu.
Okay, na wewe pia umeshiriki humo au ndo kama ulivyo umestili kuwa producer?
Nimeshiriki kwa kiasi fulani. Nimeshiriki kwa kiasi kidogo sana. Sijataka kuwa kama main ili niwe free kufanya mambo mengine.
Okay. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mkae mkao wa kula, kuna Machozi ya Furaha umesema?
Machozi Siku ya Furaha.
Machozi Siku ya Furaha inakuja, ambayo yeye amesimama kama producer lakini pia amecheza. Kwa hiyo mle yule Jimmy wa zamani mliokuwa mnamjua mtamuona tena kwenye hiyo kazi yake mpya. Na vipi imekuwa na utaratibu wa kufanya kazi zako na ika master? Kwanza hiyo ni movie au ni series?
Ni movie, short film ya.
Okay, ni short film.
Yeah.
Umechanganya master au ndio umechukua upcoming wote?
98% ni upcoming.
Okay, ni upcoming. Na ni kipi kimekusukuma ukaamua kutumia upcoming wakati ndani ya muonekano yetu au imeshazoeleka kwamba watu wengi huwa wanapenda kutumia mastaa?
Na kuwatenga kama upcoming hivi. Ni msukumo gani ambao umekufanya ukaamua kutumia upcoming wengi kwenye kazi yako?
Ya, mimi ni mtu ambaye naamini kwenye kipaji cha ukweli. Kwamba vijana wale nimewaandaa mwenyewe kama nilivyokuambia na kundi.
Yeah.
Na wana exposure kwa sababu wao wakubwa washafanya nao kwenye kazi kazi tofauti.
Mm.
Nafikiri ni kujaribu tofauti na vitu vilivyozoeleka. Wakati mwingine kuwa wa kwanza kufanya kitu ina faida yake. Kwenye swala lolote la uwekezaji, ukiwa una test mpya au kitu cha majaribio kwa mara ya kwanza afu kiki, manake inakuwa ni advantage na unabakia kuwa founder.
Mhm. Mm. Mm.
Utaandikwa kwenye vitabu kwamba huyu ndo alikuwa na wazo la kwanza labda kuwachukua wachanga tu na kuwaamini kufanya nao kazi.
Mm.
Kwa sababu nikiwachukua hao mastaa mnaowasema, hakuna kitu nitakuwa nimefanya.
Okay. Mm. Okay. Okay, mimi labda nikupe hongera sana kwa hilo ulilolifanya, lakini kumekuwa na uhaba sasa hivi wa vikundi. Tofauti na zamani kulikuwa kuna vikundi vingi na hata wasanii ambao sasa hivi ni maarufu wengi tunajua walitokea kwenye vikundi vya zamani na vilikuwa vinafahamika. Kwa hiyo hapa katikati kama kuna makundi yakawa yamepotea hivyo, watu wakaona kama wanaenda kupoteza muda. Kwa hiyo kuna changamoto gani kubwa ambazo unazipata wewe ukiwa kama umefungua kundi, mbali na uproducer, lakini ile tu kwa tayari umeshawakusanya watu, kila mtu ana akili zake unajua, alafu umewaweka sehemu moja japo ni kwa nia moja. Kuna changamoto gani ambayo inaendelea au ambayo unaiona ni kubwa katika na inayosababisha labda vikundi vikafa?
Cha kwanza, kundi ni gharama. Kundi ni gharama, na kwa sababu dunia ishakuwa kijiji, sasa hivi mtu akiwa na story yake amekamilika, anapiga simu fulani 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 fulani, tunakutana location, watu wanafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa director yoyote atapenda kupunguza matumizi, kuminimize cost ili atengeneze faida kubwa.
Mm.
Lakini mimi nimesacrifice kwa sababu na kitu ambacho nakilenga kukitengeneza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni gharama, na ndio watu wengi wanaiavoid hiyo. Na kwa sababu umesema wanatumia mastaa wakubwa, watu ambao wanajua.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa issue ya kambi na kundi inakuwa kama sio issue kubwa sana. Ni mtu anakuja saa 6 anashoot, akimaliza scene zake 3 anaondoka, pata posho yake basi.
Mm.
Ila kuwa hold ni kazi kwa kweli, ni gharama kwa sababu ni kila kitu, malazi, chakula na kila kitu lazima iwe juu yako.
Okay. Lakini pia swali lingine, kunakuwa na changamoto kubwa, kunakuwa na ugumu kuwaweka pamoja wasanii wanawake. Nikizungumzia sasa hivi kuna marika fulani hivi unakuta ndo wanachipukia kwenye sanaa. Huwa unakuta kuna maneno mengi huwa yanasemwa sana. Hiyo changamoto labda ishakukuta, labda kuna msanii amekuja pale alafu labda ndo upo naye tayari, labda wazazi wake hawajagree au vitu vingine vikatokea na vitu kama hivyo, ni changamoto za wanawake, au labda kuna madam ambaye umemweka ndo huwa anawasimamia upande wa wanawake, au kila kitu una still nacho wewe?
Hapana, yani kimsingi kuna departments tofauti. Yani yuko mwalimu wa mazoezi, yuko kwa sababu wanafanya mazoezi hadi ya pumzi, sauti, kukimbia baharini, vitu kila sehemu ina mtu wake, na kuna matron.
Mhm. Okay.
Lakini pia kuna mtu wa nidhamu.
Mm.
Kwa hiyo wanao regulate ni watendaji, mimi nimebakia kwa director tu na vitu kama hizo. Kwa hiyo so, mambo mengine mengine hayakwepeki, madogo madogo, malalamiko na nini na nini.
Mhm. Mm.
Lakini siamini kama unaweza kaacha sanaa ukaenda kwenye kazi nyingine ambayo itakuwa iko smooth, haina changamoto. Kwa hiyo nataka kusema kila kitu kina changamoto, ila ukiwa na commitment unapambana nazo.
Okay, mpenzi mtazamaji, nafikiri unaendelea kusikia na naamini una enjoy na kipindi. Sasa turudi kwenye upande wa masoko. Masoko hapa kwetu imekuwa kama changamoto. Sasa hebu tuambie kwa upeo wako wewe au kwa ufahamu wako, unaona nini kifanyike ili kazi zetu ziweze kupiga hatua kwa upande wa masoko?
Ya, yani kuna kitu bureaucracy sijui wanaita urasimu ya.
Mm.
Urasimu ukipungua mambo yatakuwa smooth, yatakuwa mazuri. Kwa sababu sasa hivi ukienda, sitaki kutaja jina la sehemu yoyote, ila unaambiwa muone fulani, yani kuna kama madalali ambayo lazima umpelekee yeye, yeye sasa ndo anaweza kuwa na access na watu wa mwisho kule, na yeye atakwambia labda kuna commission anataka pia.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuta inalipa hiyo kitu, lakini wewe unachokuja ukipata mwisho wa siku baada ya migao migao na makato makato ya watu wakati, inakuwa bado ni kazi bure.
Mm.
Okay.
Inaumiza ya
Unafikiri hicho ndo kinachosababisha labda waandaaji wengi, nikizungumzia maproducer kama wewe, kwa wanaandaa kazi yenye low, yani kazi ambayo haina kiwango, kazi unakuta yani hata story yake yani inaendaenda tu, yani kama wanaisukuma. Unafikiri hiyo labda ndo sababu, kwa sababu anakutana na viunzi vingi hapa katikati inamsababishia yeye au inampelekea yeye kufanya kazi nyingine ambayo ni ya rahisi?
100%. 100% lazima ukiangalia hayo utatengeneza low budget movie ili at least isikuumize. Utakuja ukipata kile hata kikifika pale ukizidi kidogo itoshe, lakini kama mambo yatasettle, mimi naamini kuna story ambazo kubwa na nzuri watu wanaweza kufanya kama itakuwa inalipa kiasi hicho. Kwa mfano mimi nina story inaitwa Honeymoon. Inatakiwa irekodiwe siku 7. Yaani hiyo story inaisha ndani ya siku 7, inaanza na kuisha ndani ya siku 7.
Okay.
Lakini inahitaji hoteli moja ya kifahari na wahusika ni watu wanne tu. Bibi harusi, bwana harusi, matron na ule mpambe wa bwana harusi.
Okay.
Lakini bajeti yake ukiwazia unaona inaumiza kichwa kidogo.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama unavyoendelea kusikia, kwa hiyo kumbe maproducer au waandaji wa kazi huwa wana vitu vizuri, lakini masoko huwa yanatuangusha, na ndio maana unaweza ukaona pia kuna kazi zinazokuja au kazi inakufikia wewe ikiwa haina kiwango. Lakini kuna hili swala la kama wasanii wengi mnakuwa hamna ushirikiano. Unafikiri hii haiwashushi au haisababishi kwamba kazi zenu zisifanye vizuri au msipige hatua? Mfano ni kwamba tukiangalia wenzetu tunaona kama wana ushirikiano, lakini pia unakuta kuna producer mmoja ndo amesteal kwenye soko. Changamoto hiyo mnaipa nafasi gani? Yani mpaka uje utoboe na wewe upate ile sehemu. Maana inaonekana kwamba ukishashika ile tiketi basi hutaki kumwachia na mwenzio aipate. Unalizungumziaje hilo?
Hilo lipo na ndio moja ya changamoto niliyosema mwanzoni, ingawaje labda sikuicover kwa upana huo. Lakini ndio ule urasimu nilikuwa nauzungumzia. Lakini sasa tutafanyaje kama mambo hayajakaa? Na hivi vitu lazima viende. Ila ni imani yangu is time. Uko mbele mambo yata yani kila kitu akikuanza tu kikawa strong kama kilivyo. Watu wa Bongo Flava leo wanafanya show wanaingiza milioni 100, 150. Haikuwa hivyo mwanzoni, walikuwa wanalipwa 20,000, 50, lakini walipambana na mambo yakafika hapo.
Okay, ni kweli, lakini ukisema uzungumzie kwa upande wa Bongo Flava, wanaofaidika ni wa sasa hivi. Tukiangalia wale wa nyuma wanakuwa kama hawafaidiki. Sasa huoni kwamba mtakuwa sawa mnapambana kwa hapa, lakini baadaye kule njia itakapokuja kuonekana watakuwa wanakuja kufaidi wale wa kipindi kile. Yaani yeah?
Nimeshakuelewa. Nimekuelewa. Hiyo ni normal phenomena, ni kitu cha kawaida sana. Yaani hata hii nchi watu wamemwaga damu. Leo sisi tuna enjoy uhuru. Tunabakia kwa enzi tu. Au wa Bongo Flava wa mwanzo wengine hadi leo wamepanga, lakini leo watu wana magorofa. Ila unajisikia tu amani ya Bwana unayo kwamba nimewafikisha wale pale. Wakati mwingine
Okay, nikizungumzia pia upande wa sasa hivi imeonekana kama kuna series nyingi na movie kuwa hazifanyiki tena. Wewe unafikiria ni nini kimeingia hapo katikati na watu kama kuzipa kisogo movie na kuhamia kwenye series?
ni biashara, ni biashara. Kama nilivyokuambia, masoko ya movie yamekuwa kidogo yana maumivu. Ila kwenye series hata ukianza haikulipi, ikiwa nzuri unashangaa wadhamini wameingia kati, Coca, sijui Voda, sijui nani. Kwa hiyo inalipa, ile inalipa sana. Ni kufanya kazi bora tofauti na movie. Movie ambayo ni ya lisali moja na nusu, lisali moja. Ukifanya utachopewa ndio hicho.
Okay, mpenzi mtazamaji, tuko na Juma au tuko na Jimmy ambaye ni producer lakini pia ni msanii, lakini ameenda kutuelezea na kazi yake mpya ambayo inaenda kutokea, yani iko jikoni saizi inapikwa. Kwa hiyo soon tutaenda kuiona. Lakini pia ameelezea changamoto ambazo ziko kwenye sanaa. Sasa kwa upeo wako nafikiri ni nini tufanye au ni nini kifanyike ili tuweze kupiga walau hatua moja kutoka hapa tulipo kwenye upande wa masoko na pia kwenye upande wa ushirikiano?
Sera zitengenezwe, sera, wasimamizi wa hizi kitu wawe na nia ya dhati, urasimu upungue, mambo yataenda. Sanaa inalipa. Sanaa inalipa, ila lazima iwekewe miundombinu sahihi. Hapa katikati mlolongo ni mrefu, kwa hiyo migao ni mingi. Kwa hiyo ndio maana naongelea sera, sera iwepo rafiki. Msanii au producer akiwa na kazi yake aongee na mtu wa mwisho ambao anafanya maamuzi, ifanyike biashara.
Kuliko kuwekana wekana 10% 10% katikati.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini pia nimepata kujua au nina uhakika na hichi ninachokiongea kwa sababu nina marafiki zangu wako Burundi, wako Rwanda, lakini hata Kenya wanaangalia kazi zetu sana na wanazipenda. Lakini kuna kama kaugumu fulani hapa cha sisi kutoboa na kuwa tunafanya kazi sasa ile kwa uhuru yani. Wewe unafikiri ni nini kifanyike hapa katikati ili na sisi tuweze kuzifikia hizi nchi nyingine? Kwa mfano nikizungumzia Kongo, sasa hivi ukisema unapeleka kazi zetu mle zinauzika mno na wanazipenda. Lakini bado hatuna nafasi kubwa kwa kule. Lakini sisi hapa kwetu tunaangalia kazi nyingi za wenzetu. Wewe unafikiria hapo nini kifanyike?
Yaani wadau wenyewe ndo wana maamuzi na ndo walio wanaweza kulicontrol hilo. Kwa sababu mimi mtu mmoja mmoja hivi ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Naamini kwamba unaweza kuta kuna watu wa Tanzania ndo wanazifikisha huko na wanaonufaika hata sio wenye hiyo kazi. Ila wamekaa hapo kama maagent wanafanya. Kwa hiyo ikitengenezwa mazingira, yani mimi nalia na sheria na sera ziwe rafiki tu, at least mhusika anufaike.
Okay. Hili swali la uzushi bwana, kumekuwa na vichangamoto vigumu gumu kwa upande wa wanawake hasa akiwa msanii.
Ndio.
Hivi na nyie wakaka huwa mnapataga kuna vichangamoto vinavyokuwa vigumu? Achana na hizi changamoto nyingine nyingine hizi, yani changamoto ngumu ngumu vile. Hivi na nyie huwa mnazipataga? Labda uende sehemu yani upate kichangamoto kigumu. Yani nikizungumzia kigumu nafikiri utakuwa ushanielewa. Na upande wenu pia hii huwa inatokea kama vichangamoto kama hivyo?
Kwa mwanaume sidhani. Kwa wanaume sidhani, na iko direct tu hata kwenye maisha ya kawaida, wala sio sanaa peke yake. Hata ajira nyingine yote tu, hizo changamoto unazoziita ngumu zinatokea kwa wadada, ila kwa wanaume mara chache sana. Mara chache sana sana sana. Na kama ingekuwa hivyo ndivyo, hata dunia ingekuwa sio sehemu salama watu kuishi. Kwa sababu kwa mwanaume kujizuia kukataa ni ngumu sana, ila wadada maua yao wapewe, wanajikaza kweli. Mwingine anagaili, anaacha na sanaa na kila kitu ili mradi tu atunze utu wake. Yeah, ila kwa wanaume tungekuwa kukataa tunashindwa.
Okay. No. Okay, mpenzi mtazamaji, nimeuliza hilo swali kwa sababu nilikuwa naenda juu ya swali. Maproducer wengi bana wamekuwa wakilaumiwa, wakishutumiwa kwa kesi za ku waapproach wa dada hasa wasanii. Unataka kazi na mimi nataka kazi. Utaki mlango ulioingilia utatoka. Hasa mimi nataka leo ujibu ishutuma. Mmekuwa mkishutumiwa sana sana sana. Lakini pia nyie ndo mmekuwa mkifanya watu wengine waka give up, au mwingine akaamua sasa ndo kama hivyo labda ameshindwa kulinda utu wake, the end of day akaja akawa tofauti na vile alivyotarajia. Hivi ni kwa nini hii haya maneno hayabanduki sana midomoni mwenu haya?
Hilo swali inatakiwa uulizwe mtu ambaye ana tabia hiyo.
Na wewe pia ni producer, na ndio maana nikakuuliza hilo swali kwa sababu maproducer wengi wamekuwa wakishutumiwa.
Umeuliza vizuri kwamba kuna baadhi ya maproducer wanafanya hivyo, manake kuna baadhi hawafanyi.
Yes, na wewe ni yeah.
Yaani obvious bila kusema, ukisema kuna baadhi wanafanya, impliedly unaniambia kuna baadhi hawafanyi. Inawezekana ni wachache, 2% au 1.5, na mimi nipo kwenye hiyo 1.5, nashindwa kujibu vizuri swali ambalo ningekuwa nimefanya, ningekuwa na uzoefu ningekupa jibu zuri sana.
Kwa hiyo nataka kusema na wewe ni 1.5 kwamba haumo.
Yeah, mimi I mean business.
Okay.
Yeah.
Okay. Na unaizungumziaje ili swala la unakuta msanii tayari labda yupo upcoming, alafu amebahatika kupata kazi moja labda au mbili, maybe imembrandi, haijambrandi, lakini anaingia kwenye skendo. Yaani anaanza kufanya skendo. Sasa unakuta skendo ndo inakuwa ipo juu kuliko ye wanaita kiki.
Kiki wanaita.
Inakuwa ipo juu kuliko sanaa yake. Na mwisho wa siku unaweza kukuta mwingine akapotelea kabisa kwenye hizo kiki zenyewe. Hebu unadhani tatizo ni nini, na ukijibu hilo swali uambatanishe na ushauri kabisa.
Okay. Unajua dunia imebadilika sana. Hizi kiki, sijui skendo hizi, mimi naziita tension. Kuna watu zinawalipa. Kwa hiyo hata ukimshauri vipi hawezi kuacha. Kwa hiyo unachagua wewe mwenyewe. Unataka kufanya biashara iwe serious au kama unaona skendo inakulipa hiyo kiki sijui inakulipa. Ni kama mtu ambaye amecheza kamari alafu akafanikiwa, amepata nyumba, amepata gari. Leo ukimwambia sijui Qur'ani nasema hivi, sijui msahafu nasema hivi, Hata yani hawezi kukuelewa wewe kwa sababu ana kitu tangible. Yani anakwambia nyumba mimi nimepata kwenye kamari. Sasa huyu kumshawishi ngumu. Na hiyo kiki si tension, kuna watu kweli imewapeleka mjini na wameenda. Kwa hiyo kwangu mimi sifii wala sioni mbaya, ila naamini ina watu wake na kuna watu wanaishi mjini kwa hiyo tu.
Okay, kwa hiyo ni mtu mwenyewe the way anavyopenda.
Yeah, kama inakulipa fine and okay.
Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Juma, lakini pia tulikuwa na Jimmy, anafahamika kwa jina la Jimmy. Na umeenda kumsikia kwa upana zaidi, amejaribu kuidadavua sanaa vizuri, amejaribu kudadavua changamoto, lakini na maswali mengine yote niliyomoja ameyajibu kiufasaha. Sasa mwisho tunaenda kujua anapatikanaje, maana kipindi kinatazamwa na watu wengi sasa hivi. Kuna wasanii tayari watakuwa washashika peni na daftari, wako tayari kwa ajili ya kuandika namba ili waweze kuja kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo utataja mawasiliano yako, lakini pia unapatikana wapi kama una channel YouTube au na vitu vingine hivyo.
Ya, mimi niko Instagram, Facebook. Yaani ni Juma Makila, unaiunganisha tu. Haina underscore, haina dot, haina nini. Na ni small letter.
Okay.
Juma Makila.
Jamani, ni Juma Mwakila ya herufi ndogo, maana tukisema small letter wengine hapa unatuacha tuko Kiafrika zaidi, kwa hiyo tunajua Uafrika tu. Kwa hiyo ni Juma Makila ya herufi ndogo, Instagram na Facebook.
Makila. Yeah. Yeah.
Namba yako ya simu?
Yeah. Zero au ndo unasema Kiingereza sifuri, si ndio?
Ya 0.
0718 913101.
Naomba urudie.
0718 913101.
Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Juma au Jimmy, lakini ndo tunaenda kumaliza kipindi chetu kama hivi. Ulikuwa na hosti wako Mama Africa OG, call me Mama Africa. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kingine, na ka attention kujua nani tutamuingiza mjengoni.